Kwa hiyo waliopewa habari njema wa kwanza na Mungu ni wafugaji. Piga makofi. Na kwa sababu mimi nimekuja nimepata taarifa na mheshimiwa diwani amesema halmashauri ya Kiteto imebainisha mpango wa matumizi bora. Sio tu kwamba ilianzia hapo, imefanya kazi hiyo kwa mujibu wa Biblia. Yusufu akiwa waziri mkuu kwa Farao kule Misri, ndugu zake walitoka Kanaani wakaelekea Gosheni, na walipomuona akaenda kumweleza Farao kwamba ndugu zangu wamekuja wana matatizo. Farao aliposikia taarifa ile akawauliza, nyinyi ni nani? Wakamwambia, sisi ni wachunga wa wanyama, sisi na baba zetu. Wako watu hodari, wako mahali Bwana, nina kiongozi wao niko naye. Kwa hiyo mimi kazi yangu sio kubwa sana, na kama alivyosema Tunyo, mimi ni mtu wa kazi. Kazi yangu sio kubwa. Nimekuja kuwahamasisha tarehe 23 mwezi wa 8 2022, kila mfugaji mahali alipo amhamasishe na mwenzake, tuhakikishe tunahesabiwa. Hiyo namba moja. Namba mbili, tuna zoezi la usajili utambuzi wa nini? Wa mifugo. Yuko mtu wa NMB hapa. Baada ya kusajili mifugo uendi NMB na hati ya nyumba, hakuna tena hiyo. Ukisajili mifugo inatambulika, unakwenda na afisa mifugo anajaza fomu, unaenda NMB. Mimi nafanya mazungumzo na NMB makao makuu, yuko hedi wa mikopo unayekopesha, nimezungumza naye kule, yuko hedi wa mambo ya bima, wote nimezungumza nao. Unakwenda pale, fomu yako imejaza na idadi ya mifugo na hereni zao. Anachokifanya anaskani kuona ni ya kwako sawa, anamuuliza afisa mifugo, soko linasemaje, ng'ombe ni shilingi ngapi? Ng'ombe sasa soko ni milioni 1. Una ng'ombe 100, manager wa mikopo anasema hapa ng'ombe thamani milioni 100. Andika hapo, unaruhusiwa kukopa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50. Anakuuliza unataka shilingi ngapi bwana? Nataka milioni 30. Ni hereni ndio mpango mzima. Hereni wewe. Kwa hiyo kishakopa unafanya biashara. Ikitokea bahati mbaya umeenda mnadani, umenunua ng'ombe, umepokea kwenye gari, limepata ajali, ng'ombe wamekufa, anakuja trafiki anapima ajali, anakuja afisa mifugo anajaza fomu ya kuthibitisha ni ng'ombe wako, anapiga picha na mwenye mifugo na saini, unarudi kwa meneja wa benki. Ni ajali imepatikana, imethibitishwa. Meneja wa benki anakuambia pole sana mzee wangu, kaa hapo akupatie chai. Anakuambia mkopo uko salama, ndio maana ulikata bima, bima imelipa mkopo, anakupa noti zingine, unasonga mbele. Hii ndiyo thamani ya hereni. Sawa sawa. Hereni maana yake ng'ombe anavalishwa kwenye sikio la kulia, si ndio? Akiwa kwenye sikio la kulia, hiyo hereni haitoki, imewekewa hereni. Utaka kutoa alafu ukate nini? Sikio. Na kwa kuwa hereni zinavalishwa kwenye sikio la kulia, tukishamaliza zoezi la usajili, tukikuta ng'ombe tu amekata sikio la kulia, tunakukamata. Lete hereni ya ng'ombe hii. Kwa hiyo hapo wizi hakuna. Hakuna wizi. Hereni inasajiliwa jina lako, unatoka kitongoji gani, kijiji gani, kata gani, tarafa gani, halmashauri gani, wilaya gani, mkoa gani, wewe mwenye ng'ombe wako. Sawa sawa. Ili mtu aende kuuza mpaka umpe kibali wewe. Kwa hiyo ukiskani kwa simu kile hereni inaleta picha yako, ng'ombe zako, unaishi wapi na namba ya simu. Kwa hiyo akiingia mtu mnadani, unapoingia tu hivi, kuna mtu amefugwa na anaskani pale inasoma, kwa kuangalia huyu ndio mwenye ng'ombe inasoma. Ukija na ng'ombe nyingine inajichanganya, anakuambia huyu sio kwako, subiri hapo. Kwa hiyo hakuna mtu ataiba mfugo, huwezi kumuuza.
Waambie waizi. Wamekwisha.
Si umeelewa? Ukiiba ukaenda porini ukachinja kule, si ndio? Unakuja na nyama, mwenyekiti wa serikali ya kijiji anakukamata wewe, bwana unauza nyama kwenye mfuko. Sisi tunajua ng'ombe anachinjwa machinjioni, nyama inauzwa kwenye nini? Kwenye bucha.
Kama ni ng'ombe wako labda ameumia, amepata ajali, umechinja nyumbani kwako, kaniletee ile hereni ya huyu ng'ombe. Biashara ya wizi hakuna. Lakini nataka niwaambie, kuna watu wengine wanadanganya watu, oh, hereni utakuwa uruhusiwi kwenda mahali gani sina nini. Zoezi hili la usajili lilianza toka 2015, si ndio?
Ndio.
Walipigwa ng'ombe chapa, kweli si kweli? Sheria ya haki ya wanyama inakataa kuweka kitu kwenye moto ukambandika nini? Kiumbe hai. Sawa sawa. Kwa hiyo wako watu walikuwa wanafanya kwa kumhurumia ng'ombe, anaweka kwenye moto, anabandika taratibu kidogo, anatoa, anabakua ngozi na manyoya, baadaye anaota ile alama inafanyaje? Inafutika. Anayebandika kwa nguvu anampa jeraha ng'ombe, anakuwa na kidonda, si ndio? Ngozi inakosa thamani. Kwa hiyo wakasema bunge hilo hilo likasema, wizara tulieni, tafuteni utaratibu mzuri wa utambuzi wa nini? Wa mifugo. Sheria ya utambuzi wa mifugo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010. Wewe umesajiliwa Kiteto, umeamua kwa hiari yako kuhama Kiteto ukaishi wapi? Simanjiro, si ndio? Sasa hivi ukiamua kuhama tunapewa kibali kile, si ndio? Kile kibali kinachoongezeka ni namba ya hereni ya mifugo yako, ambayo sasa afisa mifugo anakuhamisha kwenye mfumo kutoka Kiteto kwenda wapi? Simanjiro. Sawa sawa. Na wewe ukienda mnadani ukiuza wala hauna shida, ni kama una pikipiki, ukimuuzia rafiki yako wewe umenunua pikipiki, ukiuza kwa mtu mwingine kwani unafanyaje? Inabadilishwa ile namba? Si hapana. Kinachobadilishwa ni kwenye kadi jina la mmiliki kutoka kwako kwenda kwa aliyenunua. Na hereni, wewe wa kwako ng'ombe, nenda mnadani, chukua kibali kauze. Anayenunua pale, sawa sawa, ndiye atabadilishiwa umiliki, utatoka kwako atausomeka yule aliyenunua. Namba ni ile.